Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm
Hapana, hapana leta mchanganyiko.
sad to say I'm on my way. I won't be back for many a days. My head is down, head is turning around. I had to love every little girl in Kingston Town.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini. No one can stop reggae. Pande ile Uhuru ameanza, mpatia Ruto, mpatia Duale, Duale na mpira, ana mpira Duale, mpatia Kindiki, Kindiki na mpira, ana mpira Kindiki, amerudisha Uhuru, amepiga shoot, mpira imeenda nje. Mpira narudi tena, inashuka pande na Weta, Weta anapiga kule kwa Isaac Ruto. Isaac Ruto anaenda, ameshenga William Ruto, ameshenga mpaka William Ruto ameanguka chini. Inaonekana William Ruto ameanguka chini na ameumia, ameteguka mguu, lakini mpira naenda mbele. Shughuli pande ile, Isaac Ruto tena amekata mpira pande ile kwa Musalia Mudavadi. Mudavadi anaenda mpira na mpira, ameshenga Duale, ameshenga Duale, ampatia Kalonzo, Kalonzo na mpira, ana mpira Kalonzo, amekata mpatia Raila pande ile. Tendawili, tendawili. Haya, anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani hiyo? Nani hiyo? Mmeshindwa. Mnipate mimi mji basi. Eh? Kibra. Sawa. Hiyo ni nywele. Si unajua wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaita nywele. Akifika hapa inaita ndevu. Bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaita malaika. Bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau. Tendawili alikimbia uchi usiku, akashikwa na usingizi, akalala, asubuhi akaibika. Ni nani huyo? Ukiona ukilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jame. Wape wape hiyo pombe yao, wakileo wakitapika ni shauri yao. Ingine unasema oh, Raila ni mtu wa shetani. Ati Raila ni yule mtu ambaye mtu ya nini, waganga na kadhalika. Nikauliza, uganga ubaya yake nini? Si uganga ni utibabu? Waganga wanatibu watu. Tuesday, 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 tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani. We declare that Monday the 20th of March will be a public holiday.
Na hatatuambia kitu. Wako na makende mbili kama ya baba.
Kichwa yako inafanya kazi kweli?
Kuku wewe.
Yaani tuambiane tu kweli.
As many as the counter opinion say no, the ayes have it. Ati mtu akitaka kuchinja kuku anaweka maji kwa moto, maji inachemka pale, alafu anakuja na mahindi anaita kuku, kut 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 kut. Ile kuku natoka, anaanza kumrushia mahindi kuku. Nafikiri ati jamaa leo ni mkarimu, anamwalisha. Hajui ya kwamba yeye hana haja kumlisha kuku, ana haja na kitoweo. Sasa kuku nakaribia, ameshika kwa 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 kwa, kisu yuko tayari na kikatwa na kupelekwa kwa moto, kwa maji. Hiyo ndio nilikuwa nasema, sikuwa naongea juu ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, hapana. Tendawili, tendawili, mtego ya panya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Unajua maana yake? Unajua maana yake? Niwaeleze maana yake. Kuna jamaa ingine alikuwa anasumbuliwa na panya. Akipika chakula, panya anakuja anaingia anakula chakula yake. Jamaa alifadhaika sana. Kisha akaamua atafute mtego. Akaenda akatafuta mtego. Akaweka mtego hapo, akaweka nyama ndani ya mtego. Sasa ili panya kija jaribu kuchukua nyama hii, inanaswa. Jamaa akatoka. Panya alipokuja akaona hiyo mtego, akaona kuna nyama lakini kuna hatari. Akajihadhari. Akaenda kwa kuku. Akamwambia kuku, kuna kitu jamaa ameweka pale kwa njia, lakini inaweza kuleta hatari. Lakini mimi siwezi kubeba peke yangu. Nataka usaidie tuende tuyatoe. Akasema pana, mimi sina haja na mambo hiyo ya mtego. Akaenda kwa mbuzi. Mbuzi akasema mimi sina haja kabisa. Mimi sina haja na mambo hiyo ya mtego, hiyo ni mambo yako. Akaenda kwa ng'ombe. Ng'ombe akasema hiyo mtego binadamu amewekea wewe mwenyewe. Wewe ndio unasumbua yeye. Wewe ndio chakula, kula chakula chako. Sasa kama wewe umepata bibi tayari ana mimba, ukamwoa huyo bibi, mtoto akizaliwa, huyo mtoto yako ni mtoto wa nani? Si yule ambaye alidunga mimba? Si yule ambaye alidunga mimba? Aliyedunga mimba ya SGR ni nani? Ni nani? Kwa hivyo hawa Jubilee, Uhuru ni baba wa kambo, si yao. Wao ni watu walipata kama mimba shadungwa tayari. Siku ile mama anambwaga tu namna hii akifanya miao miao miao, yako ndio hiyo beba. Si unajua ni wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele, akiteremka hapa inaitwa nyuzi, lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope, bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu, lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu, bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika, bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau. Kuna nywele zingine utaka kuzinyoa unapeleka kwa kinyozi, sio? Lakini kuna ingine upeleke kwa kinyozi, unaingia kwa choo unajifunga mpaka ile wasiwasi ya nywele. Tumeona hapa ameshika ni nywele. Imefika hapa ni nyuzi. Ikifika hapa ni kokope. Ikifika hapa ni shurubu. Afika hapa ni ndevu. Ikifika hapa ni malaika. Ikienda huko chini na kwa kopa sijui, niliambiwa nimesahau. Kwa Kuna zingine ambayo ukitaka kunyoa uende kwa kinyozi, zile zingine ambayo unafanya peke yako. Lakini sasa nimekuja kwa kinyozi na nimetengenezwa vizuri, hata nimeona, nimeangalia makucha na kule chini kwa miguu wamenipamba vizuri. Nimetaka mimi nang'ara. Sasa natafuta ndogo ndogo.